Sauti ya mtu aliaye nyikani, Mwinjilisti Paschal Cassian. Itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake, maana mfalme anakuja.
Nani awaokoe waimbaji? Nani awahubiri wahubiri? Nani awakemee manabii? Nani awakemee na mitume? Nani awaokoe wachungaji? Nani awaponye waimbaji? Maana kila wanalofanya wanaona wako sawa, maana kila wanachoimba wanaona wako sawa, maana kila wanachohubiri wanaona wako sawa, maana kila wanachosema wanaona wako sawa. Aye. Wameyakataa maonyo, hawataki kukemewa na mtu yeyote, wanajihesabia haki. Wameyakataa maonyo, wanajihesabia haki. Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa, eti kwamba wameitwa na Mungu, wanaona wako sawa. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Nani awaokoe wahubiri? Jamani, nani awaonye? Nani awahubiri waimbaji wabadilike? Nani awaonye? Wameacha imani, wameacha injili ya kweli, wameacha imani ya kweli, wanawalisha watu matango mwitu, wanahubiri watu udanganyifu kwa sababu ya matumbo yao. Wamelikanyaga neno la Mungu na kuwapeleka watu motoni. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Nani awaokoe wahubiri? Jamani, nani awaonye? Nani awahubiri waimbaji wabadilike? Nani awaonye? Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa, eti kwamba wameitwa na Mungu, wanaona wako sawa. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa, eti kwamba wameitwa na Mungu, wanaona wako sawa. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye?
Kama kuna Hizi tulizo nazo katika nyakati za mwisho, kunako makundi mawili hatari sana. Ni makundi ya watumishi wa Mungu, wale wamepewa dhamana ya kusimama katika madhabahu kuwahudumia watu wengine. Moja kundi wapo ni kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wamejaa viburi nyakati za leo. Hakuna mwimbaji ambaye unaweza ukamkosoa. Hakuna mwimbaji ambaye unaweza ukamwambia jambo ya kwamba tengeneza, utengeneze na Mungu wako. Waimbaji wote wanaona wako sawa. Waimbaji wote wanaona wanajua ya kwamba wao hawakosei. Hawako tayari kuonywa na wachungaji wao. Hawako tayari kuambiwa na wazee wa kanisa wao. Hawako tayari kuambiwa na watu wa aina yoyote. Wanachokifanya hicho ndicho wanachokiamini. Lakini lipo kundi la pili, kundi la wachungaji, kundi la mitume ambao wanajiita mitume, kundi la manabii ambao wamepewa dhamana ya kuwahudumia watu wengine. Watu hawa wamejawa viburi kwa sababu wao ni wachungaji, kwa sababu wao ni wainjilisti, kwa sababu wao ni manabii. Hawako tayari kukosolewa, wako tayari kukosoa wengine na kuonyesha vidole wengine, lakini wao hawako tayari, wamejaa viburi nyakati za mwisho. Mimi mwinjilisti Paschal Cassian ninataka niseme, je, nani ataliokoa kundi hili? Kundi la waimbaji ambao wamejihesabia haki, kumbe wanapotea. Je, ni nani ataliokoa kundi la wachungaji, kundi la wahubiri, kundi la manabii na mitume ambao wanajiita? Ni nani atawarudisha katika mstari wa kweli? Tazama leo wamegeuka, wako tayari kuchangamana na Bongo Flava, wanachanganya mambo. Je, ni nani basi ajitokeze ayaonye makundi haya na yasikie? Maana yameziba masikio, yanajihesabia haki, yamejaa viburi. Oh, kiburi cha shetani ambacho kilichosababisha akatupwa mbinguni ndicho kilichokumba dunia. Nani awaokoe wachungaji? Nani awaokoe waimbaji?